Exclusive interview na Silver Official Mume. Leo tumemfuata mtaani kwake kwenye mashindano ya Ndondo Cup ambapo timu yake ya mtaani leo inacheza mechi yake, lakini ukimtazama yuko na mkewe, na kama tunavyofahamu sasa hivi kuna draw ambayo inaendelea kuchezeshwa pale Azam kupitia nani zaidi kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Mashabiki wanapiga kura kwa kuchagua nani zaidi. Kwa hiyo tutajua vitu vingi kutoka kwake kwa mwanangu Official Mume Silver.
Yes, vipi?
Inakuaje?
Poa, mambo vipi?
Shwari.
Fresh.
Naona upo katika timu yako mtaani ambayo inashiriki mashindano ya Ndondo Cup bwana.
Hii ndo Madenge, si unajua chama letu Madenge, tumekuja kuisupport chama letu la Madenge. Ndio chama ambalo ni chama tajiri, chama ambalo lina uwezo, chama ambalo linapiga kandanda, chama bora. Kwa hiyo ukisikia Madenge ndio hii hapa hii leo. Tunakuja kuiwakilisha Madenge na mpaka sasa hivi mtu kashalala goli moja pale. Kwa hiyo tunakuja kuiangalia chama letu la mtaa ambalo linatoaga vipaji kwenda hizo timu zingine za Simba na Yanga. Vipaji vinatokaga hapa Madenge FC, Chandimu, cha Mchangani. Njoo ujionee mwenyewe bana, mimi leo ndo nimekuja kuangalia.
Mipango yenu mnataka kuchukua kombe la Ndondo Cup ambalo hamkuwahi pia kulibeba.
Kweli kusema kweli hatujawahi kulibeba Ndondo Cup, lakini safari hii afe kipa afe beki lazima tulichukue ile kombe. Timu yetu ina uwezo mkubwa sana.
Mpaka sasa hii ni mechi ngapi ambayo mnacheza?
Hii mechi ya pili. Mechi ya kwanza tumemfunga mtu 2-0 hapa. Watoto wa Tandale tumewafunga 2-0. Lakini hii ndio mechi ya pili mpaka sasa hivi half time tuna goli moja tunaongoza. Ndio chama letu hilo la Madenge babu.
Kwa zimebaki mechi mbili ambazo zinaweza kufanya kuingia hatua inayofuata.
Yes, piga final, tunapiga hatua inayofuata tunasonga mbele.
Kuna watu wana timu zao za mitaani lakini hazifanyi vizuri, una nini la kuambia?
Hawana umoja. Sisi timu yetu tuna umoja na tunachukua wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kama ukichukua mchezaji mwenye uwezo mkubwa alafu mkiwa na umoja, basi timu yenu inasonga mbele. Kwa hiyo sisi kwa hilo tulilijua tatizo tangu mwaka uliopita. Kwa hiyo sasa hivi tumeungana timu yetu na tunataka tufanye kama hivyo, tuungane na tusonge mbele.
Bwana, wanasema goli la
Sisi hatujengi uwanja kwa mchango wa shilingi milioni 60. Unachangisha mwaka mzima unapata milioni 60. Sisi ile tukayopata ile tunachagua tu wenyewe tufanye kitu gani kingine kabisa tofauti na uwanja. Sisi uwanja wetu unakuja kujengwa fresh tu, hatuchangishi na mtu. Hii Yanga sasa hivi ina hela. Hii Yanga sasa hivi sio mbambamba. Yanga sasa hivi hatari. Yanga hatugombani. Kila mtu wa Yanga ananenepa sasa. Mimi na kilo 95. Tuko vizuri.
huko mpigani ngumi tu mnazuiliwa tu.
Hatupigani ngumi wala hatuingii na watoto wengi uwanjani. Kama hivyo unaona mimi naingia na mtoto wangu mmoja. Ukiingia na watoto wengi unazuiliwa. Kama sio watu fulani waliingia na watoto kibao wakazuiliwa. Kwa hiyo sisi Yanga ni kama vile unavyotuona. Sasa hivi sisi hatuna shida aina yoyote. Kwanza ni kambi bora ambao wanaokaa katika timu zote hapa Tanzania ni Yanga. Afrika Mashariki na Kati ni Yanga. Tunakaa hivi town kwa. Ni kambi bora sana. Tunalipa milioni 300 kwa mwezi, uogopi.
Wale wengine wanaokaa Bunju.
Bunju kuna mashamba tu. Bunju kuna mtu anakaa kule bwana katika mpira. Mimi Bunju napajua. Bunju kuna mashamba. Ikinyesha mvua watu wacheze mazoezi.
Msemo uwanja bwana wanaka nyasi bandia na nyasi original.
Sasa nyasi bandia si hata kwenye masaluni zipo au hujaona nyasi bandia masaluni? Hata masaluni kuna nyasi bandia. Usiogope kuhusu nyasi bandia. Kwa siku hizi watu wanatandika kapeti kwa masaluni mazuri, nyasi za kijani zile. Zile pia nyasi bandia. Sasa unaweza kutandika, kwanza ukitandika nyasi bandia pale Bunju zinaelea hapo. Kuna maji mengi sana.
Bunju kumbe kuna maji mengi kwa Yanga.
Mimi nachoambia watu wa Yanga wapige push up mazoezi kwa sababu wanakuja kunyanyua makombe mawili kwa wakati mmoja. Tunakuja kunyanyua makombe mawili. Kwa hiyo tuko fit. Tunajiandaa kwa hilo.
Bana la nitaka kusahau ile la mwisho. Yanga wanaelekea kwenye uchaguzi mkuu bwana. Kwanza umejiandikisha, umechukua kadi yako electronic?
Mimi ni mwanachama kabisa, sahihi kabisa. Nayo kadi yangu ya elektroniki wala siumbe.
Unajua Manara jana akatuonyesha kwake.
Na naivaa sasa hivi ukinihoji siku nyingine nako naivaa hapa mbele kama medali. Nayo sasa nakosaje mimi? 29,000 kwa Yanga mimi naona hasara gani? Klabu
Mwambie sasa mashabiki wenzako sasa tunaelekea katika uchaguzi mkubwa.
nani zaidi, si ndio? Nani zaidi kwamba klabu mbili kubwa katika Simba na Yanga ni klabu mbili kubwa ambazo lazima zijitegemee katika kipato chake. Kwa hiyo lazima tupige kula nani zaidi, uichangie timu yako ya Yanga. Ni rahisi tu. Unapiga kula yako unatuma mule kama shilingi 1000, 2000 yoyote uliojaliwa, mara nyingi zaidi ili umpite mpinzani wako kwa mara nyingi zaidi. Kwa hiyo watu wetu wa Yanga, wapenzi wetu wa Yanga, pigeni kula kwa mara nyingi zaidi ili Yanga iwe bora zaidi, ionekane mashabiki wengi, ionekane na pesa nyingi. Lazima tupige kula zaidi. Naambia watu wangu wa Yanga, fanyeni hivyo.
Wewe umepiga mara ngapi?
Mimi nimeshapiga mara mbili mpaka sasa hivi.
Umechangia 2000 tokea jana mpaka sasa hivi.
Na nikitoka hapa na kongota, sijachangia 2000, nimepiga mara mbili. Mpunga alioingia huko hatari.
Niseme asante.
Asante sana.